As you know, kuna video ambazo Mange Kimambi amezivujisha za Diamond Platnumz akiwa anamsaliti ZUCHU, na ilikuwa last year mwaka jana, Diamond Platnumz akiwa na mrembo mwingine. Kuna video zinaonyesha wakiwa kitandani, kuna video zinaonyesha wakipiga ile deep kiss kabisa, na video nyingine kadha wa kadha nyingi sana. Na huyo mrembo sasa ni huyu anaitwa RITA. Jaribu kuangalia Instagram yake ni amechachuka kweli kweli, yani ni kama amechachuka sana. Na hizi ndo baadhi ya picha zake ambazo amepiga, kama unavyomuona, cause kwenye ile video unaona picha ambazo kidogo quality yake sio sawa. Sema ni kapini kako safi, unaonaje? Kako safi, ni karembo kweli kweli. Lakini ZUCHU nadhani watu wengi wanaipenda kapo ya Diamond na ZUCHU. So to be honest, wengi wamekuwa disappointed mara baada ya video hizi kuvuja, na kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi ni kiki, lakini sidhani kama kuna kiki huwa iko kwenye mazingira haya. Diamond kuna video alikuwa na mkiss barabarani, lakini pia kuna video zinaonyesha wakiwa faragha kitandani. Kuna video zinamuonyesha mrembo huyu akiwa kwenye kitanda cha Diamond Platnumz, kile ambacho wamelalia wanawake wake wengi sana. Unajua, as I told you before, Diamond kidogo hiki kitanda hajawahi kukibadilisha mpaka sasa, so wamelala hapo wanawake wengi sana. Nilihitaji kukuletea picha ambazo kidogo zina quality za mrembo huyo upate kumjua. Anatumia jina la RITA Nobeth. Hilo ndo jina ambalo anatumia huko Instagram, lakini username ya huko IG ni Miss RITA. Hilo ndo jina analotumia, na hizi ni baadhi ya picha zake pamoja na video zake zinamuonyesha akiwa amechachuka kweli kweli, ana masiara. Ni karembo. It seems like Diamond right now anapenda wanawake fulani hivi, asiwe mrefu sana, ni aina ya ZUCHU. Unajua huyu na ZUCHU wanaendana endana, karangi kidogo, kifuani kidogo. Diamond sio kama Harmonize ambaye anapenda ile mizigo. Diamond hapendi wale ambao ni mabingwa uzito wa chini. Ana wanawake zake ambao kidogo anapenda kama hawa, kifuani awe vizuri, lakini pia kimo inaonekana dhahiri shairi anaangalia pia kakimo. Wale ambao hawakuisikiliza ile habari yangu iliyokuwa inahusisha binti huyu akiwa anachepuka na Diamond Platnumz, basi naomba niwawekee hapa mpate kutazama. Watu walio karibu na ZUCHU ni vyema wakakaa naye vizuri kutokana na hali ambayo nadhani anaipitia hivi sasa mara baada ya Mange Kimambi kuvujisha hizi video zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa anachepuka na mwanamke mwingine huyu anayefahamika kwa jina la RITA, anafahamika kwa jina la RITA. Tena video nyingine ni kitandani kabisa. Unajua kitanda cha Diamond hajawahi badilisha mpaka leo, toka enzi zile yuko na Zari the Boss Lady, ndo hiki hiki kama unavyokiona kwenye picha. Toka yuko na wanawake wengine kadha wa kadha ambao waliwahi kudate nao, ndo hicho hicho. So ndo hiki. Kuna hizi video ambazo huyu mrembo RITA yuko kitandani kabisa, kile ambacho analala anatumia kulala na ZUCHU akiwa faragha. Hilo neno la faragha kidogo linachekesha, ila hii habari kiukweli mimi pia hainichekeshi. So Mange Kimambi ameachia video hizi na yeye ndo mwenye hati miliki, so ni owner wa hizi video ambazo right now zinasambaa kwa kasi sana mitandaoni zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mrembo huyu anayefahamika kwa jina la RITA. Sitaweza kukuwekea video zote hapa kutokana na kile ambacho nimeonywa kidogo na Mange Kimambi kwamba nisiweke hizo video hapa, lakini nimejaribu kuelezea tena kwa mfumo wa picha, nadhani utaelewa vizuri kabisa. Na yeye mwenyewe alijaribu kuzielezea kwa mfumo wa picha, akasema slide nambari 1 Diamond na RITA mahabani, slide nambari 2 Diamond akimsifia RITA kuwa na zile nini nzuri, siwezi nikazisema hapa, na anasema kwamba aliye record ni Liza ambaye ni producer wa Wasafi, nadhani mnafahamu. Yani ni hivi, wapambe wote wadai wanamjua dem na hawezi wakasema kitu. Hey, hata kama ni mimi ndo ningekuwa mpambe wa Diamond nisingesema kitu. Yaani ukikutana wewe shemeji nitakapokupamba utajua huko mwenyewe. Kumbe mko wengi, mko zaidi ya 100 Kwenye gari. Ila kiukweli katika wanawake wa Diamond, mwanamke ambaye amepitia maswahibu na kuchekwa mitandaoni na kudhalilishwa na kutukanwa kuwa anavumilia ujinga ni ZUCHU. ZUCHU kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Na hiki ambacho kimepostiwa leo, kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi pengine ni kiki, lakini sio kiki. Huyu mwanamke inaonekana pengine, sijui, lakini huenda pengine wameshindwana na Diamond, ndio maana amefikia hatua ya kuachia hizi video. You never know, lakini inaonekana dhahiri kabisa ni hivyo. Na according to Mange Kimambi anadai kwamba huyu mwanamke alikuwa amepatiwa ujauzito, so alikuwa ni mjamzito. So akaendelea kwa kusema slide ya tatu ni Dai na RITA wakipigana ile deep kiss. Slide nambari 4, Dai na RITA chumbani wakiwa wanatafuta mtoto, yani faragha, wakiwa kwenye faragha. Unajua maana ya neno faragha, so walikuwa faragha. Slide nambari 5, Dai na RITA wakiendelea kutafuta mtoto. Okay. Slide nambari 6 ni hiyo, ni Ramadhan ya mwaka jana. Diamond alimbadili dini mtoto wa watu na kumwambia atamuoa. Hapo alikuwa anampeleka iftar nyumbani kwa mtu. Okay. Slide nambari 7, hapo ni kitandani kwa Dai anapolalaga na king'ang'aa. Na kweli kitanda cha Diamond kinafahamika, nami pia msije mkaanza kunijaji. Lakini nakionaga mitandaoni. Maana wanaokifahamu vizuri ni wale wanawake wake ambao huwa wanalala huko, right, au ndugu zake ambao pengine asipokuwepo huwa wanakitumia kulala. Lakini amekuwa akirekodi tangu enzi na enzi za kinazari nini, so tunakionaga mitandaoni kitanda hicho, na ndicho ambacho huyu mrembo RITA alikuwa amejichukulia hizo video hapo. Kuna baadhi ya video alikuwa amejichukulia kitandani, so walikuwa faragha. Slide nambari 8, hiyo ni mwaka jana mwishoni, mimba ilikuwa na miezi 5, mtoto akafia tumboni la Dai na RITA walikuwa wanazaa mtoto mwingine mwaka huu. Sasa hizi ni video za mwaka jana, enzi ambazo Diamond bado yuko na ZUCHU, lakini still anamchepuka na RITA. Mbona Diamond? Yaani Diamond ni bad boy kweli kweli. Yale mambo ambayo ulikuwa unayaona kwenye Young Famous and African basi sio maigizo. Yale ndio maisha ya uhalisia. Kama mambo kama haya, du. Pasina shaka leo ZUCHU atakuwa na wakati mgumu sana. ZUCHU atakuwa ana siku ngumu sana. Unajua maadui wa ZUCHU na shangani wengi. I don't know kwa nini watu wanamchukia ZUCHU kiasi hiki. Watu ni kama wanamchukia sana ZUCHU na hawataki aendelee kuwa na Diamond. Mmojawapo ni Mange Kimambi. Ndio maana zinapotokea fursa kama hizi mimi sikatai. Najua Diamond sometimes anakuwaga na wanawake wengi, ila mwanamke ambaye amempa priority na ameamua kumweka wazi ni ZUCHU. So wangeheshimu at least hicho kitu cha kumweka wazi ZUCHU. Sema Diamond, hata kumtetea unashindwa kwa kweli. He's a bad boy. Baada ya kumposti tu hapa majuzi na kuandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli, Mange Kimambi leo hii ameaibua yale ambayo Diamond alikuwa anayafanya enzi yuko na ZUCHU, kuwa na wanawake wengine mpaka kufikia hatua ya kumpa mwanamke mwingine mimba kama hivi. Kiukweli sio jambo la kuchekea, nami pia sio kwamba na shadadia, ni jambo ambalo limenihuzunisha sana. Cause anapofanya hivi anamtoa ZUCHU mchezoni. As you know, ZUCHU tunamtegemea sana. Ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao tunawategemea sana kwenye industry yetu ya muziki huu wa hapa East Africa. So tunamtegemea aifikishe East Africa yetu mbali zaidi kimuziki, alafu mental anakuwa hayuko sawa kama hivi. Anaweza akaingia studio kweli akatunga mashairi mazuri. So anatufanya kidogo tumpoteze msanii mzuri, au anamfanya msanii mzuri kama huyu aishi kwa stress, kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Na hizi video baada ya kuvuja, it's better Diamond sasa atoke hadharani na muombe msamaha ZUCHU, na waendelee, japo watu wengi naona mitandaoni wanamshauri ZUCHU aondoke. Na kweli ZUCHU sasa anaweza akaondoka. ZUCHU anaweza akaondoka. Du, kuna video moja namsikia yule dada anasema, mimi naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma, na video za mimba yake nimekuwekea hizi picha uzione. Hii ndio picha inaonyesha kitumbo kilikuwa kimekwisha anza kukua cha RITA, huku Diamond Platnumz baadhi ya video zikimuonyesha akiwa faragha na mrembo huyo, pasina shaka anatokea hapa hapa nchini Tanzania. So ukisoma maoni ya watu wengi wanamshauri ZUCHU sasa abwage manyanga. Sometimes ni vyema kuondoka.
kabla mambo hayajawa makubwa zaidi. Nami pia naweza nikamshauri hilo kama Diamond labda hajajirekebisha. Lakini kiukweli kwa anayopitia Diamond anampitisha ZUCHU kwenye wakati mgumu sana. Anamfanya ZUCHU aendelee kuwa na wakati mgumu sana sana tena sana, jambo ambalo sidhani kama kiubinadamu ni sawa. Mimi ningekuwa mama yake ZUCHU ningemshauri ZUCHU sijui nini kwenye situation kama hii. So mambo yako kama hivyo, watu wa karibu na ZUCHU sasa inabidi mkae naye karibu, mumweke sawa asije akajidhuru. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.